Sisi jamii ambayo inajihusisha na shughuli za kilimo kwa maana ya kutoa ushauri wa kitaalamu, lakini kutoa mafunzo kwenye eneo la kilimo, kufunga pia mifumo ya umwagiliaji, lakini ufugaji wa mifugo ambayo inafugwa kibiashara kama kuku, ng'ombe, samaki. Lakini sambamba na hilo tuliona tuje na kampeni ya Ndoto Yangu University Tour. Kwa nini Ndoto Yangu University Tour? Kwa sehemu kubwa kwenye taifa letu kumekuwa na changamoto ya tatizo la ajira. Inakadiriwa kila mwaka vyuo vyetu vikuu vinatoa takriban wanafunzi zaidi ya 800,000. Lakini takwimu zinaonyesha ni 12% tu ya vijana ambao wanakuwa na uhakika wa ajira. Kwa lugha nyingine kwamba kila vijana 10, vijana watatu tu ndio wenye uhakika wa ajira. Sasa sisi kama taasisi tuna slogan ambayo tunasema kilimo ni ajira. Tukaona ni vyema sasa tushiriki kuwasaidia vijana ambao pengine bado wako chuoni namna gani wanaweza wakajiajiri kupitia sekta ya kilimo hata baada ya kuwa wamemaliza masomo yao. Na kwa kuona hilo tukagundua kwamba pia kilimo kinaingiliana na taaluma mbalimbali. Unaposoma labda IT ama ICT, kwa sehemu kubwa wewe ni mdau wa sekta ya kilimo. Tumekuwa tukiona mataifa mengine kupitia wataalamu wa IT wanasaidia mataifa yao kwenye maeneo ya ajira, wanasaidia mataifa yao kwenye maeneo ya kupata masoko ya bidhaa mbalimbali za kilimo, lakini wanawasaidia pia kwenye maeneo ya viuatilifu ama wadudu wanaosumbua mashambani. Kwa hiyo kwa namna pekee tunaona kwamba mtu anayesoma pengine mambo ya IT kwa sehemu kubwa kilimo kinamuhusu. Mtu anayesoma biashara kilimo kinamuhusu. Mtu anayesoma utawala kilimo kinamuhusu. Sasa kampeni ya Ndoto Yangu inaenda kubadilisha mtazamo wa vijana walioko chuoni. Ni kampeni ambayo itafikia mikoa isiyopungua 6 kwa maana ya Tanzania bara na Tanzania visiwani. Na tarehe 21 tunaanza mkoa wa Mbeya, na chuo tutakachoanza nacho ni MUST. Na tunapokuwa kwenye mkoa tunaunganisha vyuo vilivyopo katika ule mkoa. Kwa hiyo tarehe 21 tutakuwa chuo cha MUST Mbeya, lakini tarehe 10 mwezi wa 4 tutakuwa chuo kikuu cha Sokoine University SUA Morogoro. Pamoja na hayo tunaamini kwamba tutakapoenda kuwafikia vijana wengi tutabadilisha mtazamo. Rais wetu anatamani kuacha mabilionea 100, na sisi tunaamini mabilionea 100 watatoka kwenye sekta ya kilimo kwa sababu ya mahitaji. Mahitaji yakoje? Tunaona tunaelekea kwenye uchumi wa viwanda. Uchumi wa viwanda unahitaji malighafi kutoka shambani. Takriban zaidi ya 65% ya malighafi ambayo inapaswa kuendesha viwanda inatoka kwenye sekta ya kilimo. Sasa tunapaswa tuangalie ni kwa namna gani kilimo kitatengeneza hii malighafi kwa ajili ya viwanda. Lakini kama haitoshi, kilimo nchini kwetu kinakuwa chini ya 4%. Lakini sekta ya mboga mboga tu na matunda inakuwa kwa 12%. Tunaamini kwa kuwajengea uwezo vijana wanaweza wakaanza shughuli za kilimo hata wakiwa vyuoni, kwa sababu kilimo cha mboga mboga akihitaji wakati mwingine mtaji mkubwa, akihitaji rasilimali kubwa pengine ya nguvu kazi. Kwa vijana tukiwajengea mfumo mzuri, wanaweza wakajikuta wameanza kujiajiri kupitia sekta ya kilimo. Shauku yetu sisi ni kuleta mabadiliko makubwa kupitia sekta ya kilimo na umwagiliaji sambamba na ufugaji. Bado tunaona katika taifa letu mahitaji ni makubwa. Ukiangalia kwenye samaki mahitaji ni makubwa kuliko uzalishaji. Ukiangalia kwenye maziwa mahitaji ni makubwa kuliko uzalishaji. Ukiangalia kwenye kuku mahitaji ni makubwa kuliko uzalishaji. Mahitaji yetu kwa mwezi ni wastani wa kuku milioni 20, lakini sisi tunazalisha 1/3 ya hicho. Kwa hiyo tunaamini mpaka sasa hivi kuna nyama ya kuku inayotoka nje ya nchi, lakini ili hali sisi tunaweza kufuga. Taifa letu limejaliwa rasilimali nyingi. Tuna ardhi ambayo inafaa kwa kilimo cha umwagiliaji takriban hekta milioni 29.4, lakini mpaka tunavyoongea hatujawahi kutumia hata hekta milioni 1, tumetumia wastani wa hekta 500,000 tu na sehemu. Kwa sisi tunaamini kwamba hawa vijana tukiwabadilisha mtizamo, tukawaonyesha namna gani ya kwenda mbele, tunaamini fursa wanazijua zilizopo kwenye sekta ya kilimo. Kubwa ni namna gani wazifikie hizo fursa. Kwenye eneo tu la umwagiliaji wanaweza wakafanya kilimo cha umwagiliaji na mwisho wa siku ikabadilisha matokeo kwa maana ya kupata kipato wao, lakini kusaidia kupata pato la taifa kwa maana ya kukuza uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo ndoto yangu itajikita zaidi kwenye eneo hilo, na tuna wataalamu ambao tutahusika nao. Tunafahamu fika kwamba tuna matatizo kwa vijana wengi ya ufahamu, matatizo mengi ya mindset. Kwa hiyo tuna mtaalamu wa afya ya akili tutakuwa naye kwenye hii project, atajaribu kusaidia vijana ni kwa namna gani wanaweza wakaondokana na hizo changamoto. Kwa hiyo niwakaribishe sana vijana ambao wako tayari kwa ajili ya kujifunza. Sambamba na hilo, taasisi yetu ya Malembo Farm ina madarasa ya vijana wa vyuo vikuu na tuna programu ya miezi 3 na tayari tulishaianza. Tuna vijana wasio 50 ambao tumetoa nafasi hiyo kwa ajili ya kujifunza kilimo kwa nadharia na vitendo, na mwisho wa siku tunataka tuwasaidie kwenda kwenye utekelezaji. Kwa hiyo mwezi wa kwanza wa programu yetu hiyo ya wanafunzi ni kujifunza kwa nadharia, na mwezi wa pili tutaenda kujifunza mashambani, na mwezi wa tatu tutaenda kufanya kwa vitendo. Mtu ambaye anatamani kuongeza thamani ya mazao ataongeza thamani ya mazao. Anatamani kufuga, sisi kama taasisi tutamsaidia afuge. Anatamani kulima, sisi kama taasisi tutamsaidia. Na hawa wote bado wako chuoni, na ndio maana madarasa yetu yako siku ya Jumamosi. Lakini tuna madarasa ya wanafunzi wa advance, na sasa hivi tumeanza na shule ya Benjamin Mkapa, Tambaza na Msasani Islamic. Hawa ni wanafunzi pia ambao tunawajengea uwezo wakiwa bado shuleni, na tunaona kuna uhitaji mkubwa sana. Maana yake sasa elimu ya kilimo inapaswa kwa namna nyingine irudishwe shuleni, lakini irudishwe kwa kutumia teknolojia, kwa sababu shida tulionayo kubwa pia kwa vijana wengi, wanaposikia kilimo wanahisi ni shughuli ya mwisho ya kufanya baada ya kuwa umefanya shughuli zingine. Na huu mtizamo unachagizwa na baadhi hata pia ya viongozi wa taifa letu ambao wamelitumikia taifa letu kwa muda mrefu. Wanapostaafu mara nyingi wakiulizwa, sasa umelitumikia taifa hili kwa muda mrefu, utaenda kufanya nini baada ya hapa? Anasema ninaenda kulima. Kwa vijana ambao pengine wako vyuoni wanaona kilimo ni shughuli ya mwisho kabisa kwenye maisha. Kumbe hapana, kilimo sio shughuli ya mwisho kwenye maisha. Kwa hiyo wanashindwa kuanza shughuli nyingi za ujasiriamali kwa sababu ya mtaji. Mtaji unaweza ukawa ni mtizamo. Mtaji kama fedha ni hatua ya mwisho sana. Sisi tunaamini katika uwekezaji wa kitu chochote kile, na ndio maana tukaanza na hii kampeni kwanza tubadilishe mtizamo, na ndio maana tuna mtu wa afya ya akili kwamba tatizo la mtaji linaweza tu likawa tatizo la akili yako na sio pesa. Lakini kama haitoshi, mtaji ni nini? Kwenye sekta ya kilimo tunaamini unaweza ukaanza na mtaji wa shilingi 100,000 na mwisho ukaja ukafanikiwa. Mimi kama mkurugenzi wa Malembo Farm ni mfano tosha. Nimeanza kwa hatua ndogo sana, lakini leo nina taasisi kubwa ambayo inasaidia wakulima ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo swala la mtaji ni mtizamo, lakini hapa hapa kwenye mtaji niongezee, sisi kama taasisi kwa kushirikiana na wadau mnaowaona hapa tayari tuna shamba ambalo si chini ya eka 1,000. Mmoja ya wadau ameshatoa shamba hilo kwa vijana ambao tutakuwa tumeshawajengea uwezo, wameelewa sekta ya kilimo, wameelewa fursa zake, changamoto zake. Sasa tunaenda kuwekeza. Sasa
Za Chuo Life Award. Leo tunavyozungumza hapa ndio tunakwenda kufungua rasmi project ya Ndoto Yangu ambayo ndani yake ina package ya university, Ndoto Yangu University Tour, lakini pia kuna Chuo Life Award. Na Chuo Life Award ndio pia zinakuwa launching rasmi hapa sasa. Utaratibu uko hivi, tumeandaa mfumo wa kielektroniki. Tumeona sasa tutumie vizuri teknolojia ili iweze kutusaidia kufanya mambo mengi, ikiwemo pia kutunza muda wetu, kusevu gharama na masuala mengine mengine, kwa sababu sisi ni wanafunzi wa Vyuo. Wengi wetu ambao tunakwenda kufanya nao kazi hapa ni wanafunzi wa vyuo. Kwa hiyo ili kuweza kutunza muda wao, mtu aanze kuhangaika na fomu, atafute hiki, afanye hiki, basi tumewekea mfumo wa kielektroniki, mfumo ambao unaenda kuwapa nafasi ya wao kujisajili wenyewe. Unaingia unajisajili kama mmoja kati ya watu wanaowania tuzo fulani, unachagua category unayoitaka. Baada ya hapo unaweka data zako, na ni mfumo ambao pia utakuwezesha kuweza kuupload vitu ambavyo unafanya wewe mwenyewe ili kuwaonyesha watu wengine sasa nini unafanya. Unaweza kuupload video kwenye mfumo hapo hapo straight, unaweza kuupload audio, unaweza kuupload image, ukaweka maandishi, ili mradi kutengeneza ushawishi. Lakini mfumo huo pia ndio mfumo ambao unakwenda kuruhusu pia watu kukupigia kura. Kwa hiyo ndani ya ule mfumo unakuwa ni kama mtandao wa kijamii.